Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Young Africans ni kusema ya kwamba kuna waka moto, moto unawaka kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Benchi la ufundi ya kukaliki, viongozi vichwa vimewasimama kweli kweli, wakiweza kujiuliza kunani nini kinachoendelea, huku kukiweza kukubikwa na sintofahamu juu ya matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata ndani ya kikosi hicho. Kuna mambo mengi ambayo yameweza kuzuka mara baada ya kipigo cha 3-1 dhidi ya klabu ya Tabora United. Mambo gani hayo? Utakwenda kujua hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kutusikiliza mwanzo mwisho, kuweza kujua ni yapi ambayo yameweza kujili ndani ya mabingwa wa soka la Tanzania, bingwa mtetezi akiweza kutaabika kweli kweli kwenye kupata matokeo. Bana, unafahamu ya kwamba Young Africans wamepoteza mchezo. Sio kupoteza mchezo, bora wangepoteza mchezo lakini maelewano yangekuwepo. Sasa unaambiwa kumeza kunuka juu ya benchi la ufundi, hususan kwa kocha Miguel Gamondi, ambako unaambiwa kiti ya kikaliki, mabosi hawataki kumuelewa namna ambavyo nini kimetokea. Unaambiwa mara baada ya kuweza kwa Young Africans kupoteza mchezo huo pale Chamazi, uongozi mapema kabisa ukamjulisha kwamba kocha Miguel Gamondi kwamba anapaswa kuwa katika kikao ambacho kilifanyika usiku huo huo katika moja ya hoteli kubwa Dar es Salaam, ambapo inaelezwa kwamba walimwambia kocha huyo aweze kuhudhuria kikao hicho, kikiwa ni kikao cha dharura juu ya mustakabali wa kikosi cha klabu ya Young Africans. Licha ya kwamba kocha Miguel Gamondi alipokea wito huo kutoka kwa, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Engineer Hersi, juu ya kumtaka waweze kukutana pamoja na viongozi wengine ya kuweza kujadili taarifa hiyo, lakini unaambiwa ya kwamba mambo hayakwenda vile ambavyo yalivyokwenda kwa Muargentina huyo. Pengine kibarua chake kinaweza kikaota nyasi muda wowote kuanzia sasa. Inaelezwa kwamba kwa taarifa za ndani kwamba Gamondi achomoka kikao na mabosi wa Yanga. Kwa nini? Wakati mabosi wa Yanga wakitawanyika kuashiria kumalizika kikao kizito kilichobeba ajenda za matokeo ya timu hiyo usiku wa kuamkia leo, taarifa zinasema kocha wa kikosi hicho Miguel Gamondi hakuhudhuria. Yanga jana ilipoteza mchezo wa pili mfululizo wa Ligi Kuu Bara mbele ya Tabora United kwa mabao 3-1 baada ya wiki iliyopita kufungwa kwa bao 1-0 na Azam FC katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Taarifa kutoka kwa watu wa karibu na kocha huyo zinasema Gamondi alipokea wito wa kikao hicho, lakini akaomba uzuru kwamba atawaona leo viongozi wake, na sio kwa siku ya jana kama ambavyo wengi walitamani kuweza kuona hicho ambacho kilichoweza kutokea katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Yanga wanakwenda katika mchezo mwingine wakiwa na rekodi ya kufungwa. Hapa nazungumzia katika mchezo miwili ambao wameweza kufungwa, lakini licha ya kuweza kufungwa, Young Africans kwa sasa pengine confidence ya kuendelea kupatumia pale Azam Complex imepungua, na inaelezwa kwamba Yanga ndio ulikuwa ni mchezo wake wa mwisho kucheza katika uwanja wa Azam Complex, wakiwa wanajiandaa kutafuta uwanja mpya ambao watakaotumia katika Ligi Kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kumbuka kwamba viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam kwa sasa ambavyo vinatumika ni viwanja vitatu. Hapa nazungumzia uwanja Wa JKT Tanzania. Hapa nazungumzia wanaotumia, lakini kule Mbweni kuna uwanja pia wa KMC ambao wanaotumia Wekundu wa Msimbazi na Azam Complex. Vingine vyote vipo katika marekebisho, ambapo ni uwanja wa Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru. Sasa Young Africans, je, watawafata KMC kule ambako Simba Sport Club na wenyewe wapo? Watakwenda kule wakacheze katika uwanja ule ule ama itakuwaje? Sasa Ahmed Ally ameweza kuwajibu Young Africans kwa kitendo chao cha kutaka kuweza kuhamia katika uwanja ambao wanaotumia wao. Unaona, Yanga wakiama Azam Complex na kuhamia KMC Complex, hapo wanakuja kufia geto kama demu wa mwanamuziki Hussein Machozi. Unaona bana, akikumbusha ngoma za zamani kwamba demu alifia geto kwa mshikaji. Unaona bana, ndio kitu ambacho kitakachokwenda kuwakuta Young Africans, unaona bana, katika kile ambacho wao wanaamini ya kwamba watakwenda kuwasurubu kwa sababu watakuwa wako pamoja katika uwanja mmoja. Lakini anaandika Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, na kusema ya kwamba tofauti ni pointi moja kwenye msimamo, bado tuna mechi nyingi mbele hapa kwenye ligi, tutaparudia. Fokasi yetu ya sasa ni namna gani tunarudi kwenye ubora wetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tuna wiki mbili za kufanya maandalizi makubwa sana na kurudi kwenye mapigo yetu. Katika nyakati hizi ngumu ndio tunapaswa kusimama kama wananchi na kuonesha ukubwa Afrika. Daima mbele nyuma mwiko. Ahmed hapa anazungumzia
Ally Kamwe akiweza hapa anazungumzia kulizungumzia hivyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba kuna kitu kama sawa, ameandika hapa, anazungumzia Shaffih Dauda, taarifa kwa umma. Taarifa gani hizo kwa umma? Akaweka picha ya Miguel
Gamondi akionyesha kwamba pengine tunaweza tukatarajia muda wa wowote kuanzia sasa taarifa ya kocha Miguel Gamondi kuachana na klabu ya Young Africans ikawa iko mbeleni kwa kile kilichoweza kutokea mechi mbili mfululizo akiweza kupoteza kwa mabingwa hao wa Young Africans, ambapo yeye mwenyewe amesema ya kwamba hana cha kujitetea katika hili, akiweza kuwaomba radhi wananchi Young Africans. Tokea kadi nyekundu ya Bacca ni kama hakuna hakuwa mchezoni kabisa, na hata katika mchezo wa jana mapema alishaonekana hayupo sawa. Kitendo cha kuwakosa Jobu na Bacca kwa mara moja sio rahisi. Diarra ametupa picha kuwa kwake anaamini Bacca na Jobu ndio walinzi wake bora kuliko wengine wote katika eneo la kati la uwanja. Mkumbusheni Mwamnyeto ili apunguze makosa, maana makosa mengi sana yanatokana kwa kukosa utulivu, kujiamini kupitiliza, umakini, marking, kuanzisha mashambulizi, high balls. Siku ya jana hakuwa mchezoni kabisa. Ukiacha mabao, hata kuanzisha ile mashambulizi ni kama beti lilikuwa low sana. Ila pacha ya Andabwile na Mwamnyeto ni ya mashaka sana, alafu haikudumu. Unaona bana, yes Jobu anarejea ila Bacca bado. Unaona bana, nini kitatokea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo tutegemee kuweza kupokea mkeka wa Young Africans juu ya kocha Miguel Gamondi ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo Young Africans watakuja kuja nayo, ambayo itakuwa ni taarifa kamili kabisa. Ila kabla hatujamaliza, pia nikukumbushe unatakiwa usubscribe ili kuendelea kupata taarifa za ndani kama hizi ambazo ni mara chache kabisa kuweza kuzipata sehemu nyingine, utakuwa unazipata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner